Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa ufalme. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupa na kutukirimia kwa ajili ya kuliombea taifa na kampeni ambayo tulionayo tangu siku ambayo Mungu ameanza kutusemesha habari za kuombea nchi na namna ambavyo yeye anajifunua na kulileta neno lake katika nchi, lakini pia katika ulimwengu wote. Lazima aanze na Tanzania, kwa sababu Tanzania ndiyo nchi pekee iliyobeba ujumbe wa siku za mwisho. Kwa hiyo Mungu anapoanza kujifunua lazima aanze na walioitwa ili awaendee ambao amewaandaa. Tunaona hata katika Israeli, kabla Mungu hajaenda kwa mataifa, lazima alikuwa anaanza na wahusika waliobebeshwa agizo la wakati huo. Kwa hiyo hata Tanzania tumebebeshwa agizo la Mungu kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo kila unayoyasikia yanakuja maonyo, yanakuja maelekezo, yanakuja maagizo, ni kwa sababu limebeba agano. Kama Tanzania leo isingebeba agano, maana yake ingefananishwa tu na mataifa mengine na wangeweza kuishi kama ambavyo leo watu wanaishi kwa mataifa mengine na kujiamlia. Ndiyo maana kila jambo ambalo Mungu analiona linaendelea katika nchi, anakuwa mwepesi kujifunua. Inafika mahali pengine watu wanasema hizi jumbe zimekuwa kero, kila mtu amekuwa nabii. Lazima kila mtu awe nabii anayechaguliwa na Mungu ili kulilinda taifa, kuilinda nchi kwa ajili ya kusudi lake. Ndiyo maana tunaona walianza manabii wakina Musa, wakina Yoshua, tunaona wanaanza kuinuka wakina Daudi, wengine hawatajwi kwenye Biblia. Kwa unaweza ukaona wingi wa manabii waliokuweko Israeli ni kwa sababu ya jukumu na agizo lililokuweko katika taifa lile. Kwa hiyo ukiona wewe unachukia maagizo na maelekezo ya Mungu, ujue unaruhusu mlango wa giza uliharibu taifa. Maana yake kuonyesha kwamba hatumuhitaji Mungu atuongoze. Ndicho kilichowapata Waisraeli wakati wa Samueli. Wakamwambia Samueli, tunataka mfalme atakayetuamua. Kwa tunaweza tukaona Mungu alivyomwambia Samueli, hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi nisiwe mfalme. Maana yake nisiwe kiongozi wao. Ukiona maonyo na maagizo yanakuja kutoka kwa Mungu kwa ajili ya nchi, ujue Mungu ana upendo mkubwa sana na hilo taifa. Lakini cha kuhuzunisha na kinachomhuzunisha Mungu ni watu kutokutaka maagizo na maonyo ya Mungu. Wanaona ni kero, yani Mungu anawasumbua. Leo niko hapa kueleza mambo ambayo Bwana amenifunulia usiku wa leo baada ya kumaliza kongamano la maombi mkoa wa Iringa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tuko njiani tena kuelekea mkoa mwingine kulingana na yale ambayo Bwana amenielekeza ya kufanya. Bwana amekuwa akisema na mimi mambo mengi sana tangu 2022. Mengine yaliyozingatiwa Na mengine ambayo yalipuuzwa kwa sababu ya watu kama hivyo nilivyotangulia kusema kwamba hawahitaji watu wengi sana kusikia maonyo ya Mungu na maelekezo. Lakini waliosikia na kuyazingatia tumeiona faida yake. Lakini pia kwa kutokuzingatia tumeona pia hasara yake ambayo imepelekeana kuanza kulaumiana sisi kwa sisi na kuinukiana na kuchukiana. Na watumishi wengine wamefika mahali wanaanza kuombea watu wabaya, wakionyesha watu wabaya ndo wamesababisha hayo. Ukweli, mtu hawezi kusababisha mabaya bila shetani kwanza kuruhusiwa kwa huyo mtu. Sasa waliopewa mlango wa kumzuia shetani sio watu wabaya. Waliopewa mlango wa kumzuia shetani ili asiwatumie watu wabaya ni kanisa, ni watumishi hao hao ambao leo wanaombea wabaya wafe. Mimi sikwambii kwamba usiombee watu wabaya, lakini unavyoombea kwa mawazo yako na kwa kuwafurahisha watu wenye mawazo kama ya kwako, utawapata wengi sana watakao kushangilia kukuona una akili, una ufahamu, unatetea watu. Lakini kiukweli, kwa nafasi aliyokupa Mungu, tunauza taifa kuzimu sisi watumishi bila kujua. Kwa hiyo tangu mwaka jana nilipofuriliza sana kulia kwenye mitandao, kwenda kila mahali, na watumishi baadhi wengine walionipokea, wengine walikuwa wanasema tuchunguze kwanza, na watu tulioungana nao kuomba, ndio maana leo tuko hivi. Lakini kama tungesikilizwa au serikali ingeyapokea haya maelekezo ikatusikiliza, maana yake leo pengine tusingekuwa tunatumia gharama kama hizi. Angalia leo gharama zinazotumika kudhibiti uharibifu ambao shetani anaupanga kuharibu taifa na kuharibu watu. Angalia gharama zinazotumika kuzuia uharibifu. Unaonaje kama gharama hizo hizo tungeitwa, au mfano tuseme sio kwamba tukaitwa tuulizwe kwamba haya mambo mnayoyazungumza yana ukweli gani ndani kuhusu taifa? Maana yake tungetoa ushahidi na tungetoa maelezo. Lakini kwa sababu mambo tunakuwa tunayatoa yanapuuzwa na kuonwa kwamba ni mambo ya kufikirika. Angalia leo kinachotugharimu kwenye taifa. Serikali hiyo hiyo inayokuwa inayachukulia mambo ya Mungu kizembe, kikawaida na kusema kwamba ni ya kufikirika, ndo hao hao tunatumia gharama kuzuia uovu. Ndugu zangu, tumsikieni Mungu anachokifunua. Ana nia njema na taifa, ana nia njema na taifa kulistawisha taifa lifanikiwe, taifa liwe taifa lenye kutegemewa na mataifa mengine. Ndicho Mungu anachokitafuta, kwa sababu ndivyo hata kiongozi wa nchi ndivyo malengo alionayo. Lakini tutakapokuwa tunatumia elimu ya ulimwengu kupima mambo ya Mungu, angalia gharama yake inayokuja kuwa inatupata baadaye. Ndo sisi wa sisi tunaanza kuchukiana, sisi wa sisi tunaanza kunyoshana vidole. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu alipuuzwa. Leo kama tungesikia maelekezo ambayo nimekuwa nikielekeza, sio kwamba serikali haipate haya maelekezo, wanayapata viongozi, wanayapata, yanawafikia, lakini pengine yanaweza yakamfikia muhusika anayepaswa kuwajibika na hayo maelekezo ili ayafikishe mahali husika, akayaweka chini ya miguu yake, akasema hizi nazo ni njaa tu, Hizi nazo ni njaa. Hakuna mtu ambaye anaweza akaacha majukumu yake akaanza kulia kwenye mitandao, analilia nchi, analilia watu wageuke. Hayupo. Ukiona mtu anafanya hivyo, maana yake ana akili, anayoyalilia maana yake ameyaona yalivyo. Sasa kwa kuwa tumechukulia mambo kwamba wanaotabiri tabiri kwenye mitandao ni wahuni tu, wanasumbuliwa na njaa. Pamoja na njaa zetu kutusumbua, ndiyo maana leo taifa hili liko hapa, ndiyo maana leo bado linaweza likatawalika. Lakini itakapofika wakati Mungu akanyamaza, asiweko nabii yoyote wa kufunuliwa, taifa hili kuna wakati unakuja halitatawalika, watu hawatakuwa na hofu tena. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wa nchi, tunawasihi kwa jina la Bwana, pokeeni maagizo ya Mungu ili gharama leo zinazotumika kulinda watu na kulinda uharibifu usitokee ziweze kulijenga taifa na kulistawisha. Yani ni kitu simple tu, yani kitu cha Mungu hakihitaji gharama, lakini huwa sijui kwa nini huwa kinakuwa kizito kupokelewa. Yani hakihitaji magari ya jeshi, hakihitaji silaha, hakihitaji jeshi litapakae nchini ili hicho kitu cha Mungu kisimame. Yani kinahitaji usikivu, kupokelewa na kuaminiwa, halafu na kufadhiliwa kwa eneo ambako kinatakiwa kifike basi. Halafu faida na fursa ambazo Mungu ataachilia ni faida ambazo kila mtu mpaka anayenyonya atafaidika. Sasa kuna mambo haya ambayo Mungu usiku wa leo ameniagiza niyaseme. Jambo la kwanza, nimeona miaka 5 inakuja kuanzia sasa, yani kuanzia leo kuna miaka 5 taifa hali, yani Watanzania hawatakuja kuombea taifa tena. Tena nikaambiwa baada ya hiyo miaka 5 itakuwa ni miaka ya kukomesha uovu. Miaka 5. Bwana ameniagiza niseme tena haya juu ya taifa hili la Tanzania, kwa sababu ndo kazi ambayo amenipa mimi. Ameniambia hivi, niwaambie Watanzania, niliambia taifa, yani maana yake viongozi wa serikali na serikali kuu inayoongozwa na Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba Bwana amesema kama maagizo haya yatapokelewa na Watanzania, amesema miaka 5 tutavuka bila kusikia tetesi za vita katika nchi, bila kusikia uovu wowote, bila kusikia mtu yoyote atakaye anayeinuka kusema kwamba tunataka hiki, tunataka hiki, hakitasikika. Bwana akaniambia hivi usiku wa leo, kama maagizo haya yatapokelewa, akasema wale wote ambao nia zao ni mbaya kwenye taifa anaenda kuwaondoa. Halafu lingine akaniambia kila aliye na nia mbaya kwenye taifa hili, walioko ndani na walioko nje, yani awe raia wa kawaida, yani yeyote atakayekuwa anawaza vibaya juu ya Tanzania, Bwana ameniambia hivi, tukipokea haya maelekezo na kuyatenda anavyoelekeza, taifa hili anaenda kulistawisha kwenye uchumi wa miaka 5 ambao utabeba miaka 50. Kama mnakumbuka wakati wa Magufuli, Magufuli alipoingia Kuna mambo aliyatengeneza ambayo mengine pengine hayakufurahiwa, lakini tuliona miaka 5 mambo yaliyofanyika. Sasa alichoniambia, ameniambia hivi, kama tutakubali kubeba tena wakati huu, maana yake miaka 5 ya kustawi na kuishi kwa amani bila hofu yoyote, bila kusikia tashwishi yoyote ya uharibifu. Ndicho Mungu alichoniambia. Amesema anaenda kuondoa kila kitu kilicho kibaya na kuiponya ardhi ya Tanzania. Akasema ninaenda kuiponya ardhi ya Tanzania kuanzia leo hii, kama maagizo haya yatapokelewa na Watanzania na serikali iliyopo. Lingine akasema ndani ya miaka 5 kama tutasikia na kupokea maagizo haya, deni la taifa litalipwa. Mimi ndicho alichoniletea, ameniletea lilikuwa fungu, lakini ile fungu likaonekana linagombaniwa na watu weusi na watu weupe. Lakini baada ya muda mfupi niliona tu upanga ulitoka juu ukapita katikati. Ulipopita katikati akatokea mtu mweupe. Alipotokea yule mtu mweupe amevaa mavazi marefu mpaka miguuni pake, akasimama katikati ya nchi akasema, kuanzia leo, kwa sababu mmetii maagizo ya Mungu wa mbinguni na kuyatenda, kuanzia leo Tanzania imekuwa huru, imesamehewa. Nikaona mataifa yote ambao wamegeuka kuitenga Tanzania walianza kutafuta nafasi, wakawa wanashindania kutafuta nafasi ili wakubaliwe na nchi. Ikaonekana nchi uchumi wake ulipaa ghafla. Watu wakaanza kushangaa haya mambo yamekuwaje kuwaje. Ikajikuta nchi ikaanza kulipa deni la taifa. Niliona baada ya miaka 5 kuisha, niliona asilimia 25 ndiyo iliyobaki kumaliza deni la taifa. Bwana akaniambia haya mambo ndiyo nimeyakusudia kuyatenda kwenye taifa, ili kuondoa mzigo kwa watu wangu, ili kuondoa mzigo kwa serikali, ili kuondoa mzigo kwa wananchi, ili kila Mtanzania na aliye nje na Tanzania na asiyekuwa Mtanzania anayeifurahia Tanzania aweze kufanikiwa na kustawishwa ndani ya Tanzania. Nikamuuliza Bwana, mambo haya yanawezekanaje? Akaniambia hivi, ikiwa nilimwambia Ibrahimu utakopesha wala hutakopa, akasema hii laana ya kukopa imekuwepo baada ya watu kutokumsikia Mungu. Ndipo akasema hivi, kama nilimwambia Ibrahimu, maana yake ninaposema Tanzania ni nchi ya agano, maana yake ninaihesabu kuwa ni wana wa Ibrahimu. Kwa hiyo kama ni wana wa Ibrahimu, maana yake hawatakopesha bali watakopa. Aliponifunulia hilo neno nikasadiki. Akaniambia, nenda kawaambie watu wangu haya ndiyo nimekusudia kuyatenda. Ni kweli yanaweza yakawa mambo ya ajabu, wewe unaweza ukasikia ukayacheka kwamba huyu naye naona ameshiba ugali, anatafuta hela, kwamba inawezekanaje kulipa deni la trilioni 110 kwa miaka 5, inawezekanaje? Hata yule jemedari ambaye aliposikia neno la Elisha, miaka 7 nchi iko kwenye njaa, watu wanakurana wao kwa wao, wanakula mavi ya njiwa. Siku Elisha anasema kwamba kesho Jua muda kama huu unga mzuri utauzwa katika lango la Samaria. Yule jemedari alicheka kwa sababu walizoea kama ambavyo leo wanadamu wamemzoea Mungu, walizoea kusema. Akamwambia hata kama yangefunguliwa madirisha kutoka mbinguni, jambo hili halitawezekana. Elisha alisema hivi, jambo hili utaliona, lakini wewe hutakula unga wake. Na ilipofika muda huo, yule mtu aliyathibitisha yale mambo, akakanyagwa katika lango la Samaria, watu wanashindania unga. Kwa hiyo na mimi ninayasema kwa sababu tangu Bwana ameanza kusema na mimi, halipo neno ambalo halijatimia. Thibitisheni enyi Watanzania wote ambao mmeanza kunisikia. Nabii nyingi tangu mwaka jana, tangu mwaka juzi zinasema Bwana amesema hivi, huyu mama lazima anaondoka. Lakini kile Bwana alichokuwa akinifunulia kwamba waambie watu mwanamke huyu nitamrudisha kwenye kiti. Sasa haijalishi atarudishwa kwa njia gani, ya maumivu, ya furaha, hayo ni ya Mungu, ni ya Mungu, na anajua kwa nini anamrudisha. Nikasema na sababu, nendeni kwa mtandao mkaangalie. Wengine wakawa wanasema wewe unatumwa na CCM. Nikasema lile Bwana atakalonifunulia ndilo nitakalolisema na kulifunua kwa watu. Je, hayajatimia? Yametimia, hata kama njia ambazo sisi hatukuzitaka, lakini neno la Mungu anavyotaka yeye limetimia. Halijalishi linagharimu nani. Wakati Mungu anataka kutimiza taifa la Israeli toka Misri, haikujalisha kwamba Waebrania watapata maumivu kiasi gani, wataomboleza na kulia kiasi gani kwa sababu ya Farao. Siku Mungu muda wake umefika, Musa anazaliwa, watoto wote wa kiume wa Kiebrania walichinjwa. Siku Mungu anataka kumleta Yesu duniani, watoto wote wa kiume walikufa. Mungu hufanya yeye anavyotaka, huwa hafanyi ila kumfurahisha mtu. Sasa sisi watumishi tunataka kuwa tunawafurahisha watu, sio kuambia ukweli. Tunaposhindwa kuambia ukweli wa Mungu, yanapotupata tunashindwa kuyasovu mambo, tunaanza kuwaongoza watu kwa namna ambavyo inaweza ikagharimu nchi. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuwafurahisha watu kuliko kumfurahisha Mungu. Mungu akamwambia Eli, Eli, kwa kuwa haukuniheshimu mimi ukawaheshimu wanao. Angalia gharama iliyolipata taifa la Israeli. Sanduku la agano likaondoka. Ni kwa mambo, kwa sababu ya kuwafurahisha watu. Sauli akawafurahisha watu. Angalia gharama ililipata taifa la Israeli, miaka 40 halina Mungu, mpaka Daudi alipokuja kuingia. Madhara ya kuongea kitu ili watu wakushangilie. Usifikiri gharama zinazotupata zinatupata tu sisi, maana yake zinaigharimu mpaka serikali ya hao watu ambao wanatakiwa wanufaishwe na hiyo serikali. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunzeni kumsikia Mungu na kutii. Kwa hiyo sasa akaniambia, kwa kuwa ni nchi ya agano, lazima iyatengeneze mambo yote. Nikizungumza hivi, watumishi wa kweli wanaozungumzaga na Mungu wanaelewa, hata walioko nje wanaelewa kwamba Tanzania imetengwa, imechaguliwa. Sasa kama Tanzania imetengwa na Mungu, imechaguliwa, haiwezi ikawa inaenda kuwakomboa watu wengine Kama yenyewe bado iko inataka ukombozi, inataka ukombozi wa kiuchumi, inataka ukombozi wa watu wake, inataka ukombozi wa uhuru wa watu wake, lazima Mungu kwanza aishughulikie, aikomboe kutoka kwenye utumwa wa wanadamu. Tanzania imekuwa mtumwa leo. Ndipo aliponifunulia andiko hili. Ngoja nikusomee, ngoja nilisome hapa hili andiko iliweze kuelewa haya Bwana amenituma niweze kuyafunua. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 ule mstari wa 20 na kuendelea. Ule mstari wa 20 unasema, kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Je, uliitwa u mtumwa? Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru, afadhali kuutumia. 22. Kwa maana yeye aliyeitwa katika Bwana hali ya utumwa ni huru wa Bwana. Hivyo hivyo yeye naye aliyeitwa hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo. 23. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Tulinunuliwa, Tanzania ilinunuliwa kwa thamani ya damu ya Yesu, ili leo iwe hivi, tuwe na uhuru wa kwenda popote, tuwe na mwingiliano. Makabila mengi yaliyowekwa kwenye taifa, Mungu akayawekea roho ya kuaminiana, ya kuogopana, ya kusaminiana, ya kulisamini taifa. Mungu ameinua viongozi kuanzia enzi za Nyerere mpaka leo enzi za Samia Suluhu Hassan. Hakuna rais aliyeinuka akasema kuanzia leo Tanzania hamruhusiwi kuabudu. Angalia mataifa mengine yanapewa masharti namna ya kuabudu, lakini leo angalia sisi tunamwabudu Mungu kwa uhuru, kila mtu kwa namna anavyoamini. Na hicho ndicho Mungu anachohuwa anakitazama kabla hajatazama mambo mengine. Yaani anatazama uhuru wa watu, namna ya wanavyoenda kumtafuta Mungu wao ukoje. Hicho ndicho Mungu huwa anakitaka kwanza kabla ya mambo mengine, kwa sababu kumtafuta Mungu ndiko huwa kuna majawabu ya vilio vinavyoliliwa kwenye hilo taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kama tulinunuliwa kwa thamani Tanzania na duniani tulinunuliwa, maana aliwanunua watu. Angalia Biblia inavyosema, Ufunuo sura ya 5, aliwanunua watu wa kila kabila na jamaa na taifa na lugha, alitununua kwa damu yake. Okay. Kwa hiyo kama Tanzania ilinunuliwa, kwa nini leo tunapangiwa na watu namna ya kuiendesha nchi yetu? Sasa Mungu anataka kututoa kwenye hayo, na si tu kututoa kwenye ukombozi wa kiroho mpaka kimwili. Kwa mimi alioniambia, akaniambia kwamba waambie Watanzania, iambie serikali kwamba Mungu anaenda kuishangaza dunia. Hapo ndipo wote leo ambao wameiona Tanzania ni mbaya, Tanzania leo haifai. Hiki ndicho Bwana alichokuwa anasema anaenda kujitukuza. Ninyi wana maombi na ninyi watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, ahadi zote ambazo Mungu amekuwa akiwaambia anaenda kujitukuza kwenye taifa. Ahadi mojawapo aliyonifunulia leo ni hii: deni la taifa kwenda kubaki asilimia 60, asilimia 25. Maana yake karibia asilimia 85.
Itakuwa imeshalipwa. Italipwaje? Bwana anajua anavyoenda kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ndiyo amenituma niyaseme leo nikiwa njiani kuelekea mahali pengine. Kwa hiyo alichoagiza ili haya yafanyike, amesema tuombe sana, tutengeneze. Maana yake tutengeneze makongamano haya, makongamano yote ambayo mmekuwa mkiyaona mkiyashuhudia kwa mfululizo, hayo ndiyo yanayoenda yanatengeneza Tanzania, kuiboresha na kuendelea uaminifu wa Mungu kuendelea kusimama mpaka sasa hivi. Kama yasinge kuwepo, maana yake mpaka sasa hivi leo tusingekuwa hivi. Nawaambia ukweli, tusingekuwa hivi. Kwa hiyo sasa tunahitaji sapoti yenu sasa, ili haya Bwana akayatimize. Watu wasikie, watubu, watu waombe. Tunahitaji sapoti ya haya mambo. Hakuna jambo ambalo Bwana amesema na mimi lisitimie. Alisema na mimi kama nilivyoanza kutangulia, yakatimizwa. Alisema na mimi wakati wa Magufuli, nikazunguka nchi hii, watu wanaelewa. Nikiwaambia nimeona chombo hewani cha rangi ya dhahabu, lakini ghafla nikamwona yule mkuu akaondolewa. Watu wakafikiri mzaa, wakacheka, wakasema anasumbuliwa njaa huyu, anasumbuliwa njaa. Lakini lile neno lilitimia. Sio kwamba ni zuri, ni baya. Nimekuwa nikisema, yani Mungu akishatimiza jambo ujue wali wenye kupokea wamenyamaza. Ilipofika tarehe 25 nikasimama kutangaza mwezi wa 10 mwaka jana, nikaambiwa waambie watu wanunue chakula waweke ndani, maana hataruhusiwa mtu kutoka. Watu wakacheka. Tarehe 29 hayupo aliyetoka. Neno lipi ambalo halikutimia? Nyinyi watu msimame, mthibitishe kwamba we Malendeja huwa ni muongo. Ilipofika tarehe 5 mwezi wa 11 Bwana akafunua ujumbe, nikatengeneza, akaniambia tengeneza vipeperushi 20,000, nikavitangaza kwenye mitandao vya maombolezo. Nikaambiwa hivi vipeperushi vikienda nchi nzima ambako Mungu anapataka, kila kilichokusudiwa na adui kutugombanisha Watanzania, Bwana anaenda kukifuta, kwani hayo hayakutimia. Lipi Bwana ambalo ameniagiza nikalisema lisitimie? Okay, kama hayo yote yametimizwa, basi ili hakika haya nayokuambia nayo yanaenda kutimizwa ndani ya miaka hii 5 tu. Hatutaenda kuombea nchi, yaani tutakuwa tunaomba na kumtafuta Mungu. Bwana atafurika juu ya taifa. Bwana anaenda kuyatengeneza mambo kama nilivyosema, ambayo nyinyi watu hamuelewi kwa sababu nyinyi hamuoni, ila sisi, mimi ninayeona na kuyathibitisha naelewa, kwa sababu Mungu hajawahi kusemaga uongo. Yesu hajawahi sema uongo, akisema amesema. Kwa hiyo sasa aliponionyesha yale mataifa yakaanza kujipendekeza Tanzania, mataifa mengine nikaanza kuona yakaanza kutaka ubalozi ambayo hayakuwahi kuwa na ubalozi kwenye hii nchi. Watu wakawa wanamiminika. Niliona watalii wengi sana, niliona rasilimali, nikaambiwa hivi Tanzania inaenda kuvumbua madini mengine ambayo hayapo duniani. Nikaambiwa Tanzania naenda vile visima ambavyo Bwana amevificha miaka maelfu vya mafuta, naenda kuvifukua Tanzania. Yaani ndani ya miaka 5 tu watu dunia ilishangaa. Akasema haya ndiyo nilisema naenda kujitukuza Tanzania. Sasa amesema tukimbie kuomba, yani kukusanya watu kuomba ili Kumhimiza Bwana sasa ayalete. Kwa hiyo haya yanahitaji gharama, kama ambavyo leo unaona uharibifu unaotaka kutokea unavyogharimu taifa, na mambo ya Mungu nayo yanahitaji gharama. Hakuna kitu ambacho Bwana amewahi kukileta hakina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahitaji sapoti yenu ili twende haraka, kwa sababu mimi nimeambiwa niende kwa haraka kuwakusanya, kuikusanya nchi, kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji. Nafikiri mmeona ambavyo tunafanya. Kwa leo hapa tunatakiwa kesho tufike Geita tufanye maandalizi. Kwa tunahitaji sapoti yenu, sadaka zenu, ili haya mambo yakatimie. Mimi nakwambia kama Bwana hatayatimiza, basi Yesu hakunituma kazi hii. Mimi nakwambia, hata kuna kipindi nilikwambia kwamba kama Yesu hatayatimiza, basi hakunituma kazi hii, na ndivyo imekuwa. Sasa maana yake imethibitika kwamba nimetumwa kazi hii kwa ajili ya Tanzania na ulimwengu. Kwa hiyo sasa tunahitaji sapoti yenu, sadaka zenu kwa wakati huu tena, kwa ajili ya kuyathibitisha haya mambo. Jamani, mtayaona kwa mambo miaka 5 tu mtayaona. Labda watu wapuuze, waseme hamna kitu hapa, haina shida. Wewe hata kama utakavyotutafasiri kwamba tunasumbuliwa njaa ni sawa tu, lakini sisi hatutaacha kusema kile Mungu anachotutuma, kwa sababu tukinyamaza ndo taifa linajikuta linaingia kwenye gharama nzito na tuhuma. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahitaji sadaka yako, tuyapeleke mambo haya, kuwafundisha watu, kuwafikia watu, kuifikia nchi yote. Mfano hapa tunahitaji kufanikisha kongamano la Geita ambalo liko tarehe 10. Maandalizi yake linaanza kesho. Sisi hatuna kitu hapa, na haya ndiyo naenda kuyahubiri. Tunatakiwa tufanikishe kongamano liko Mara, tunatakiwa tufanikishe kongamano liko Dar es Salaam, tunatakiwa tuifanikishe Tanzania yote. Tusapoti uone, utayaona. Hata kama nchi haitaamini, wewe unayenisikia, sapoti kazi hii, Bwana atakutokezea, atakufanya kuwa mtegemewa kwenye nchi, kwenye jamii yako, kwenye ukoo wako, kwa ajili ya nchi. Haya ndiyo Bwana ambayo mimi amenituma kuyasema leo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakuja. Nimeambiwa miaka 5 ya kuadhibu uovu. Uovu unaenda kuadhibiwa. Miaka 5, historia mpya inaenda kuandikwa. Yaani kuanzia leo tukitii mambo haya kuyafanya, maana yake mpaka kuja kukamilika miaka 5 mtakwenda kuyaona. Mungu awabariki sana. Kila kitu kiko hapo, ukitaka kusapoti namba zetu ziko hapo, namba ya kila kitu kiko hapo. Unataka maelekezo zaidi, namba za kupiga ziko hapo. Mungu akubariki sana. Mimi nalizika na kile Bwana anachonipa, lakini nikiagizwa jambo la nchi lazima nikuhimize na wewe. Ndio maana huwa siombaki sadaka hovyo hovyo. Kila nimesimama kwenye mkutano, kama ulishasikia naomba sadaka, sio kwamba nina hela. Wengine wanawaza pengine, wengine unajikuta, wengine wanaweza kujikuta wanawaza ngoja tukamvamia Malendeja kama ana hela. Utakuja uambulie ndoo za maji tu. Mi sina, nategemea Mungu. Anachonipa ndicho nachofanya kwa ajili ya nchi. Mungu awabariki sana. Tunakukaribisha, ungana na sisi. Neema ya Bwana imwagike juu ya Tanzania na kuyafunua yale aliyoyakusudia. Wewe ni kiongozi wa nchi, yoyote yule ambaye unalipenda taifa, kama huna hila na taifa, unakaribishwa kutusapoti kwa ajili ya kufanya yale ambayo Bwana ameagiza yafanyike kwa wakati huu, ili ayafanye aliyoyakusudia. Yale ambayo yote nimeyaongea ili yatimie, yako kwenye kuyatii haya niliyoyaelekeza.
Bwana Yesu akubariki sana. Mungu nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umenituma kuusema kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa sababu ulitununua, unataka kutufanya tusiwe watumwa wa kuwategemea watu ndo mambo Tanzania yaende. Unataka kuionyesha Tanzania kwamba ina uwezo wa kuyafanya mambo yenyewe na watu walioko ndani yake na uongozi ulioko na kila kitu kilichopo, ili taifa hili likawa na nguvu kuliko mataifa mengine, kwa sababu sifa ya kwanza umetuchagua kwa ajili ya mataifa mengine. Sifa ya pili umeliwekezea taifa kila kitu kilichoko ndani yake. Mungu, katika jina la Yesu, kwa neema uliyoiachilia Tanzania kwa wakati huu, na kuomba Bwana waongoze watu waipokee hii ahadi, waupokee huu ujumbe, wapokee haya maagizo katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu kwa neema yako ambayo umetusaidia, kwa neema hii ya uwezo wako wa milele tunakushukuru kwa ajili ya Tanzania na uongozi na watu wote. Asante Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu kutoka kwako, sapoti yako, ili tuyafanye yale ambayo Bwana ameyataka wakati wa majira kama haya. Nasema tena, wewe ambaye hutaamini kwamba deni la taifa linaenda kufutika, jambo hili utalishuhudia, lakini usipotengeneza na Mungu utakomea kuyasikia tu na kufurahia huko kwenye Tanzania yenye amani na iliyostawi. Mimi nakuombea uyapokee, uyaamini kwamba Bwana aweza kutenda jambo wakati wowote, saa yoyote, na likawa historia. Kwa Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya kazi tulionayo, mtusapoti ili tupeleke haya yaliyoagizwa. Amen.